2017 siku hii ya leo, nahodha wako nikiwa mie Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kwenye taarifa zetu tunayo habari na vile vile tutawasiliana na habari wenzangu wakiwa katika baadhi tu ya maeneo kutueleza na kinachojiri, na vile vile tumekuandalia makala katika sehemu ya pili ambapo watakuwa wanaangazia matukio tofauti ambayo tumeweza kuyanakili. Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga ameelezea imani ya haki na ushindi kwenye kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta kuongoza kwa muhula mwingine. Akizungumza baada ya muungano wake wa NASA kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu, Raila Odinga amesema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa Rais Kenyatta hakushinda uchaguzi huo hapo mapema mwezi huu. Raila alifika katika jengo la mahakama ya juu muda mfupi kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia leo akiwa ameandamana na miongoni mwa wengine mawakili, wafuasi na hata viongozi wa NASA Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi.
We have had to work very hard over this period of time to compile our petition. It has been received by the Registrar of the High Court and stamped Of the Registrar of the Supreme Court at 11:32 p.m.
Of the Supreme Court.
and as registered as the presidential petition number 1 of 2017. This petition is over 20,000 pages long, containing all the evidence that we have been able to gather, showing clearly that Mr. Uhuru Kenyatta did not win these presidential elections. We have now left the matter at the hands of the Supreme Court, and we expect nothing less than justice in the Supreme Court. So the rest is going to be handled by our lawyers during the hearing of this petition. This petition is going to be historic. It's going to determine the future of our country. And as we said, that we will then reserve our other rights. We don't want to say anything more than that. The matter is in the hands of the Supreme Court.
Mwili wa aliyekuwa meneja wa mawasiliano katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Chris Msando utazikwa hii leo nyumbani kwao huko Lifunga, kaunti ya Siaya. Mwili wa marehemu uliwasili hapo jana katika uwanja wa ndege wa Kisumu kabla ya kusafirishwa hadi Lifunga kwa maandalizi ya mazishi. Miongoni mwa waliolaki maiti yake ni mkewe Eva Buyu Msando na gavana mteule Profesa Anyang' Nyong'o. Baadhi ya wanasiasa wakuu nchini akiwemo kinara wa NASA Raila Odinga wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo hii leo. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari na mnaarifiwa mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald atatuelezea zaidi kuhusu maandalizi hayo kwenye muda usiokuwa mrefu. Tayari yuko katika sehemu ambayo mazishi hayo yatakapofanyika. Na tutamtafuta Rashid Ronald kwenye muda usiokuwa mrefu mtazamaji. Aliyekuwa mgombea ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amemkosoa gavana Alfred Mutua kwa hatua yake ya kuwasimamisha kazi zaidi ya wafanyikazi 400 wa kaunti saa chache baada ya kuapishwa. Ndeti kwenye mahojiano amesema haelewi ni kwa nini Mutua amechukua hatua kama hiyo ilhali alitangaza kulenga ajira kwa wakazi wa Machakos kwenye manifesto yake. Wavinya tayari amepinga ushindi wa Mutua akitarajiwa kuwasilisha rufaa mahakamani juma lijalo.
We have received information which is now in public domain that Mr. Mutua has sacked more than 437 members of staff. It is interesting to note that the public finances, government vehicles, and other public resources were used by Mr. Mutua and his team in the just concluded elections, according to the information from the EACC and IEBC. Mr. Mutua is now on record claiming several times that I, Wavinya Ndeti, would sack all members of staff on assumption of office as the governor of Machakos County. Why is he sacking them now? What happened to The youth employment according to his manifesto. These people have security of tenure and their rights under the Constitution of Kenya. They have commitments and obligations, more so now that schools are about to open. Each one of them has a family to feed and others to support. This means more than 5,000 people of Machakos County are affected. I want the security of our county staff assured as guaranteed by the Constitution.
Polisi katika eneo la Kandara wanawazuilia wanaume wawili katika eneo la Githunguri baada ya kupatikana bangi yenye thamani ya shilingi 80,000. Washukiwa walikamatwa katika sehemu ya Kabati. Afisa mkuu wa usalama katika sehemu ya Kandara, Gregory Mutiso, anasema washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabati na watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu wiki ijayo kwa tuhuma za kuuza bangi. Mutiso amewaonya vijana dhidi ya kujihusisha na utumizi wa mihadarati.
Mwendo wa saa 7 area ya Githunguri, maafisa wa polisi wakisaidiana na maafisa wa utawala wa area, chief wa Kabati wa Kagunduini, assistant chief wa Gitura na assistant chief wa Githunguri, walipata habari kutoka kwa wananchi ya kwamba iko muuzaji wa bangi huwa anauzia watu bangi kwa area yao ya Githunguri, na walifanya operation, waliweza kumpata akiwa na bangi ambayo ilikuwa kwa paper bags kilo 8 na ingine imefungwa kwa stones 31 na rosini ya bangi. Walifanya kazi mzuri, wakalikamata yeye na akafikishwa kwa Kabati Police Station mahali amezuiliwa. Na ningependa kutoa onyo kwa wale wanauza bangi. Wananchi wamecomplain sana ya kwamba iko watu wanauza bangi kwa wingi, na ni kweli tumepata na tunaendelea kukabiliana wao.
Katika kaunti ya Mandera ya kumradhi, katika kaunti ya Kiambu ambaye ni Ferdinand Waititu baba yao anatarajiwa kuapishwa rasmi na kuchukua hatamu za uongozi katika afisi za kaunti ya Kiambu baadaye hii leo, ama wakati wowote kutoka hivi sasa. Naona nikupeleke moja kwa moja kwa mwanahabari William Lusige ambaye yuko katika uwanja mmoja sehemu ya Kiambu, ni uwanja wa Ndumberi bila shaka, ambako shughuli hiyo inatarajiwa kuanza wakati wowote. Nadhani Lusige unanipata vyema kabisa, labda kutuarifu tu kwa kinachoendelea hivi sasa katika uwanja huo.
Na Manzu, kama ulivyosema, nimekupata kwa njia iliyo bora zaidi. Nipo katika uwanja huu wa Ndumberi katika kaunti ya Kiambu. Hapa ndipo gavana aliyeibuka katika uchaguzi uliopita Ferdinand Waititu almaarufu Baba Yao atakuwa anakula kiapo muda mfupi ujao. Lakini kwa sasa matayarisho tu yanaendelea nyuma, wageni wanaendelea kufika, wabunge mbalimbali pamoja na maafisa wa serikali, na hivyo basi tunatarajia atakuwa anawasili muda mfupi ujao na kuweza kula kiapo chake. Lakini kando na hayo pia kumbuka Waititu aliweza kuibuka mshindi baada ya kupata kura 765,000 na kumpiku William Kabogo aliyeweza kujizolea kura 205,000 pekee. Kumbuka Kabogo alikuwa gavana katika kaunti hii, lakini sasa atamwachia nafasi Waititu. Na labda kuweza kupata picha nzuri zaidi ya kipi kilichotokea katika uchaguzi huo, tunaungana naye mwakilishi wa wadi katika wadi ya Juja ambaye aliweza kuibuka mshindi na aweze kutufahamisha mengi zaidi. Unaweza kutuambia jina lako na wewe ni mwakilishi wa wadi gani katika eneo hili la Kiambu?
Kwa majina naitwa Kalpesh Gentilal Shah na ni MCA, nimechaguliwa Juja Ward, Juja Constituency, Kiambu County.
Je, unataka kuwafanyia watu wako kazi gani hasa katika nafasi hii ambapo mtakuwa nafanya kazi pamoja na Waititu?
Wodi yetu ilibaguliwa sana huku hata hatuna in the whole Kiambu County, hiyo constituency wetu ya Juja pekee haina hospitali ya level 4. Secondary tuko naye ni mbili pekee. Mabarabara hatuna, maji ya Ruajasco haikuji, inalipishwa kali sana. Hiyo vitu zote inabidi turekebishe, na bado ujukumu wangu ni mingi sana, ni representation, na nimejitolea nitajifanyia kazi yote kuhusu hiyo jukumu yangu ya kurepresent Wanjiku, na hiyo kazi tukiwa tutashikana na Wanjiku tutatendeza zote.
Tumeona kwamba gavana aliyekuwepo wakati uliopita William Kabogo amekubali kufanya kazi na Waititu. Je, wewe unachukuliaje hiyo hali ya kwamba ameweza kukubali kumwachia mamlaka na kufanya kazi pamoja?
Huku nimeona amekuwa na hekima, ndio wakati ameanguka amekubali kushikana na gavana Waititu baba yao, ndio hiyo jukumu alikuwa nai bado awe nai na anasaidia. Amejifanyia mzuri kuhusu kujitolea kufanya hiyo kazi.
Asante sana. Na Manzu, kama ulivyoweza kusikia, wakazi katika kaunti hii ya Kiambu wanatarajia mengi sana baada ya kuapishwa kwa Waititu. Kumbuka kwamba aliweza kuibuka katika kampeni ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa gavana aliyekuwepo Kabogo, lakini kwa sasa tunachoendelea kutarajia ni kuwasili wake Waititu pamoja na Kabogo ili waweze kubadilishana mamlaka na pia Waititu kuweza kulishwa kiapo. Na Manzu, kama una swali naweza kujibu, lakini kama hauna naregesha usukani moja kwa moja kwako studio.
Naam, Lusige, kidogo tu nilikuwa nataka kuulizia upande wa yule ambaye ameshindwa, lakini kidogo umeelezea kwamba amekubali. Je, kulingana na hali jinsi ilivyo hapo, hisia za wenyeji, je, anatarajiwa kuwepo kwenye sherehe hii muhimu?
Naam, kama tulivyoweza kufahamishwa asubuhi ni kwamba wanamtarajia Kabogo kuweza kuwasili pia wakati wowote ili kuweza kumkabidhi mamlaka Waititu, lakini kufikia sasa bado pia yeye hajaweza kufika. Kwa hivyo kile ambacho nitakuwa nafanya ni kusubiri tu, na wakati wowote atakapoweza kuwasili katika uwanja huu wa Ndumberi nitakuwa nakuja kwenyu moja kwa moja na kuweza kuwafahamisha watazamaji ni kipi kitakuwa kinaendelea.
Na mwisho kabisa, uwanja wa Ndumberi ulioko katika kaunti ya Kiambu unafahamika vyema kabisa, una historia yake na ni sehemu ambako pia Ferdinand Waititu pamoja na naibu wake waliungana pamoja na kuform ama kutengeneza nguvu ambayo ilikuwa ni sharti iangushe ule mti ambao ulikuwa ni gavana wa zamani, hapa tukizungumzia Kabogo.
Manzu.
Hisia za wenyeji zikoje katika siku hii muhimu wanaporudi tena katika uwanja huo wa Ndumberi?
Na baadhi ya wakazi ambao tuliweza kuzungumza nao hasa wakati wa asubuhi walikuwa wanatufahamisha kwamba wanatarajia mengi zaidi kutokana na kwamba Waititu ameweza kuchaguliwa, na walisema wanatarajia kwamba atakuwa anawafanyia mengi licha ya yale ambayo Kabogo alikuwa anawafanyia. Baadhi ya watu nilioweza kuzungumza nao walisema kwamba walikuwa wameweza kutengwa kwa kipindi kirefu katika utawala wa Kabogo, lakini labda kuzungumza na baadhi ya hao tu, labda tunaweza tukazungumza na baadhi ya hao kuweza kufahamu ni kipi ambacho wanatarajia kutoka kwa Waititu. Unaweza kutuambia jina lako na ni nini unatarajia kwamba Waititu watawafanyia?
Sasa jina langu naitwa David Bogo. Vile mi nataka kuongea ni mambo ya gavana Kabogo na Waititu. Tulikuwa tukifanya kazi kwa gavana kwa ofisi yake, tulikuwa watu 16 na alikataa na pesa zetu. Sasa naomba Waititu akikalia kiti atuitisie hiyo pesa kwa serikali. Tulikuwa tukifanya kazi ya usunja, na ule ako na pesa mingi sana ni ule ako na 42,000. Hao wengine ni kwa njia 22. Sasa nataka Waititu akikalia kiti hivyo anjaribu sana atuitise hiyo msaada yetu.
Asante sana. Na labda kupata maoni ya vijana katika eneo hili, wewe kama kijana unatarajia kwamba Waititu atakufanyia nini tofauti na kile alichowafanyia nyinyi Kabogo? Tuambie jina tu na matarajio yako.
Kwa majina naitwa Kelvin Jenga.
Mimi kama kijana nina matarajio mingi. Kama pia si vijana kasi wote tunatarajia kuwa ataangalia upande wa sport. Unaona upande wa sport hivi atakuwa, unajua gavana Waititu ni yule mtu mzuri, mtu ana malengo kwa vijana, anajua vijana wanataka nini. Sasa kwa wakati wa sport na talent tunatarajia atatuletea nini change tunayotaka.
Kumalizia tu mzee, wewe kwa matarajio yako unatarajia Kabogo atawafanyia nini ama Waititu atawafanyia nini tofauti na Kabogo?
Kwanza ningeshukuru serikali kwa vile tumechaguana bila matatizo yoyote, na sisi wale wako na miaka mingi kama mimi tulikuwa tunaomba vijana wasitumiwe vibaya ili walete vurugu, nchi iharibike, kwa sababu ikiharibika hao ndio kwanza wataumia zaidi kushinda sisi, kwa sababu hao ndio wenye maendeleo, ndio wenye kazi ile wanafanya, na wengine kama sisi tumeritaa tayari. Sasa ile kitu ningeomba ni kitu moja, vijana wameharibika kwa kuchukua mambo ya kigeni wasijue madhara gani. Kwa mfano, wanatumiwa kuchukua madawa, kukunywa pombe kiasi zaidi, na hiyo inawaletea shida hata kwa mafikira.
Je, unadhani gavana anafaa kufanya nini ili waweze kuwasaidia hao vijana?
Ashughulike na mambo ya vijana, aweke kitu tunaita institutions which will prevent the young generation not copying degenerative habits simply because they are foreign. Mambo ya dawa, mambo ya ulevi, mambo ya kuoana mapema, hiyo mambo inaletewa kutoka nje na inaharibu vijana.
Asante sana. Asante sana. Manzu, kama ulivyoweza kusikia kwamba matarajio ya wakazi wa kaunti ya hii ya Kiambu ni makubwa sana. Kwa hivyo tunatarajia atakapoapishwa gavana atakuwa na jukumu kubwa sana la kutekeleza. Lakini kwa sasa sina la ziada ila kuregesha usukani moja kwa moja kwako Manzu.
Asante sana Willy Lusige kutoka katika uwanja wa Ndumberi ulioko kaunti ya Kiambu, ambako siku hii ya leo kunatarajiwa kuwepo na shughuli muhimu sana kwa wakazi katika sehemu hiyo kushuhudia kuapishwa rasmi kwa gavana wao mteule Ferdinand Waititu baba yao ambaye alishinda uchaguzi mkuu, na vile vile matarajio ni mengi bila shaka kutoka kwa wenyeji. Ni shughuli ambayo ilianza hapo jana na hata juzi pia kuapishwa kwa baadhi ya washindi hususan katika nafasi za ugavana na nafasi nyinginezo katika maeneo mbalimbali ya kaunti hapa nchini Kenya. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, narudilia ile taarifa ya hapo awali kwamba mwili wa aliyekuwa meneja wa mawasiliano katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Chris Msando unatarajiwa kuzikwa hii leo nyumbani kwao huko Lifunga, kaunti ya Siaya. Mwili wa marehemu uliwasili hapo jana katika uwanja wa ndege wa Kisumu kabla ya kusafirishwa hadi Lifunga kwa maandalizi ya mazishi. Miongoni mwa waliolaki maiti ni mkewe Eva Buyu Msando na gavana mteule Profesa Anyang' Nyong'o. Baadhi ya wanasiasa wakuu nchini akiwemo kinara wa NASA Raila Odinga wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu hiyo, Rashid Ronald, atueleze zaidi kuhusiana na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Rashid, nadhani unanipata vyema hivi sasa, yani kunaendelea nini kuhusiana na maandalizi ya mazishi?
Asante sana Ali Manzu. Ni majonzi tu hapa katika kijiji hiki cha Lifunga, na kama ninavyozungumza, nazungumza kutoka kwa shule ya upili ya Lifunga ambako ndiko kunafanywa ile sherehe ya mwisho kwa mwenda zake Chris Msando, na mwili wa mwenda zake tayari umewasili katika eneo hili kule nyuma yangu, na watu wanazidi kumiminika mmoja baada ya mwingine kuja kwa sherehe hizi. Na ni kweli kwamba mwili wake uliwasili kutoka Nairobi hiyo jana hadi uwanja wa Kisumu, uwanja wa ndege wa Kisumu, alafu ukasafirishwa kwa gari maalum hadi nyumbani kwao hapa Lifunga. Kumbuka atazikwa tu katika kijiji fulani kama mita 800 kutoka hapa hivi ndiko atakaozikwa kule nyumbani kwao. Kwa hivyo waliamua kufanya sherehe hizo za mwisho kwa mwenda zake katika uwanja huu wa shule ya msingi ya Lifunga. Viongozi kadha wa kadha kama ulivyodokezea hapo mwanzo wanatarajiwa kuwasili hapa ili kuweza kushiriki kwenye mazishi haya.
Huku duru zikisema kwamba huenda kiongozi wa NASA Raila Odinga na vigogo wengine wa NASA na viongozi wengine kufika hapa ili kujumuika katika sherehe hii ya mwisho ya mwenda zake Chris Msando. Kumbuka kumekuwa na taarifa kadha wa kadha, huku baadhi wakitaka kuelezewa ni nani alomuua Chris Msando, ni nini kilichofanya kuuawa. Ni maswali ambayo bado hayajajibiwa, na kama tunavyofahamu ni kwamba kwa upande wa maafisa wa usalama wanasema kwamba tayari wamewatia nguvuni watu wawili, wanaendelea kuchunguzwa, na tayari wanasema kwamba wamepata ile simu yake aliyokuwa simu ya mkononi ama ukipenda mobile phone ama rununu aliyokuwa naye wakati huo ishapatikana, na wanasema kwamba bado wanaendelea kuwatafuta wengine ambao hawajakamatwa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutambua ni nani na kiini hasa cha kupelekea kuuawa kwa Chris Msando, wakati ambapo kumbuka alikuwa katika kitovu cha ule mtandao wa IEBC ambapo ulikuwa ni muhimu sana katika uchaguzi mkuu uliopita, na kupatikana ameuawa, mwili wake ulipatikana kule Kikuyu ameuawa majuma mawili kabla ya uchaguzi. Bila shaka hali hiyo ilizua shaka miongoni mwa hata viongozi hasa upande wa upinzani, wamenukuliwa wakisema kwamba huenda aliuawa kutokana na uchaguzi ambao ulikuwa unafuatia majuma mawili kabla, amini hapo baadaye. Ali Manzu.
Naam, basi asante sana Rashid, nadhani tutarudi kwako baadaye wakati shughuli hiyo itakaposhika kasi kiasi, huku waheshimiwa na viongozi wengine wakitarajiwa. Mtazamaji, ni maandalizi hayo ya mapema katika shule ya Lifunga, bila shaka kaunti ya Siaya kule ambako mwenda zake Chris Msando mwili wake umewasili sehemu hiyo tayari kwa ibada ya mwisho na kufanyiwa mazishi yake. Huko ndiko nyumbani kwao kaunti ya Siaya. Kwingineko, halmashauri ya maendeleo sehemu ya Pwani kwa ushirikiano na kampuni ya Shelter Solutions wameanzisha mradi wa miaka 25 katika eneo la Shimoni utakaoimarisha maendeleo katika sehemu hiyo. Mradi huo wa shilingi bilioni 10 unalenga kuzalisha kawi ya bei nafuu ambayo itatumika kwa uchimbaji madini na vilevile kuendesha kampuni za madini kaunti ya Kwale. Pia teknolojia hiyo itatumika kupea maji kutoka katika bahari ya Hindi kila siku ili kutumika kwa unyunyizaji mashamba.
In good faith that thank you very much. Congratulations, a round of applause. Congratulations. Officially, Shimoni Integrated Development Project is launched.
Okay, the construction is going to take 1 year. As we have gone through, the technology is fast enough. We are getting through all the approvals, and within 1 year we should have done the entire contract we are signing here is 1,809 kilometers. We are developing the entire Kwale County. So all roads, and I think that should be understood, all roads in Kwale County are going to be developed to bitumen standards.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa natamatisha taarifa za Kivumbi kwa sasa. Naarifiwa kuna makala maalum ambayo tumekuangazia na yatakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Ungana nami tena kuanzia saa 6 kamili ni kuarifu zaidi na matukio mbalimbali yanayoendelea kuchipuka kando na taarifa tunazoendelea kuzifuatilia. Endelea kuwa nasi kwenye Kivumbi 2017.
Makali, he's been a bit awkward over the barriers. Kenya from Morocco.